Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mnamo Alhamisi Mei tarehe 4 mwaka 2023 aliweza kufanya mkutano na washirika wake wanne wa karibu wa mrengo huo wa Azimio la Umoja bila kuhusisha yoyote yule wala katika eneo lisilojulikana. Kiongozi huyo wa upinzani aliweza kukutana na aliyekuwa gavana wa Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed pamoja na gavana wa zamani wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kuwa katika mazungumzo hayo ya siri ambayo hawajaeleza yeyote yule. Pia baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi ya kwamba ameweza kusitisha maandamano yake rasmi ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, tukio hilo limeweza kujiri saa chache baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumwomba kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuweka wazi ya kwamba wameweza kusimamisha maandamano yao ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo ambalo limeweza kubainiwa na kuwekwa wazi kwamba halijaweza kumridhisha kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua. Sote tunafahamu kwamba Bi Martha Karua aliweza kuwa na wazo la kwamba huenda akawa naibu wa rais endapo maandamano yao yataweza kufanikiwa ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, imeweza kubainika ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kukubaliana kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto muda kuhusu mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa mbinafsi endapo ataweza kusitisha maandamano endapo Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa hajaweza kutekeleza matakwa ambayo aliweza kuomba hapo awali? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.